Dhamana ya wakili maarufu nchini Peter Madeleka anayeshikiliwa katika gereza la Kisongo Arusha imetupiliwa mbali hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Madeleka anashikiliwa mahabusu tangu Julai 17 mwaka huu baada ya kukamatwa na jeshi la polisi katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha baada ya uamuzi uliotolewa na Jaji Aisha Bade wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha katika kesi ya kupinga makubaliano ya kukiri kosa, yani plea bargaining. Na hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Ramadhani Mvungi moja kwa moja kutoka Arusha kwa ajili ya kutupa mengi yaliyojiri mahakamani hapo. Karibu Ramadhani, utufahamishe kilichotokea hasa hapo mahakamani.
Na hivi punde tu ndipo ambapo hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama Fadhili Mbelo ametoka kutoa uamuzi mdogo katika kesi hii ya uhujumu uchumi namba 40 ya mwaka 2020, na kikubwa ni kwamba hakimu ameona kwamba bado mshtakiwa huyu ambaye ni Peter Madeleka, wakili wa kujitegemea huyu, hakidhi vigezo vya dhamana kutokana na kukabiliwa na makosa 10 ambayo miongoni mwao ni la utakatishaji fedha ambalo halina dhamana kisheria. Na hili linatokana na kwamba hakimu amezingatia hati ya mashtaka ya mwaka 2020 ambayo ndio iliyokuwa ikiwa katika hii kesi ya Peter Madeleka. Na huu uamuzi umetokana na ombi ambalo lilitolewa siku ya jana Julai 31 mwaka huu kutoka kwa mawakili wa Peter Madeleka, jopo la mawakili wake wakiwa wanaomba kwamba mahakama impe haki ya dhamana mteja wao, kwa sababu kwanza ni mtu anayeaminika na kufika kwake mahakamani ni jambo linalowezekana, na pia makosa ambayo anakabiliana nayo yana dhamana. Lakini swala hili lilionekana kupingwa na mawakili wa upande wa jamhuri ambao walionyesha kwamba waliaminisha mahakama kwamba Peter Madeleka yeye ana jumla ya makosa 10 ambayo miongoni mwao ni kosa ambalo halina dhamana. Kwa hiyo hakimu akalazimika kutoa nafasi hadi siku ya leo kwa maana ya Agasti mosi mwaka 2023 kwa ajili ya kutoa uamuzi mdogo katika shauri hili. Na Peter Madeleka, ikumbuke kwamba alikamatwa akiwa hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki mnamo mwaka huu mwezi tarehe 17 mwezi Julai mwaka huu, baada tu ya ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limejiri kwa sasa hapa Arusha, na kwa sasa Peter Madeleka ataendelea kushikiliwa katika mahabusu uliopo katika magereza ya Kisongo, na hakimu ameahirisha hii kesi hadi Agasti 15 mwaka huu. Lakini sasa baada ya uamuzi huo, nimezungumza na jopo la mawakili wa Peter Madeleka na wamesema kwamba wanaonyesha nia ya kukata rufaa ya dhidi ya mteja wao ili aweze kupata haki ya kupata dhamana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.